Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Asante. Ndugu wanahabari, habari za mchana. Tunawashukuru kwa ushirikiano wenu, na sisi tutakuwa na machache ya kufikisha kwenu ili tusaidiane kuyafikisha kwa jamii ama kwa taifa letu wa Tanzania. Ndugu wanahabari, mara zote NCCR Mageuzi tunasisitiza umuhimu wa maridhiano na mijadala katika kufikia hitimisho endelevu kwa masuala mbalimbali ya msingi yanayohusu taifa letu. Tunapotoa wito huu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni takwa la kikatiba kwa mujibu wa ibara ya 33 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili. Ni takwa la kikatiba. Kifungu kidogo cha kwanza kinasema kutakuwa na rais na rais wa Jamhuri ya Muungano. Rais atakuwa mkuu wa nchi na kiongozi wa serikali na amiri jeshi mkuu. Na tunajua tunapotoa wito huu hatutoi wito kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Tunatoa wito huu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ibara ya 46B kifungu cha kwanza, cha pili na cha tatu, bila kuathiri wajibu wa kila raia uliotajwa katika ibara ya 28 ya katiba hii, viongozi wakuu wa vyombo vyenye mamlaka na utendaji katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania vilivyotajwa katika ibara ya 4 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watawajibika kila mmoja kwa wakati wao katika kutekeleza madaraka aliyopewa kwa mujibu wa katiba. Lakini kifungu cha pili, kwa mudhumuni ya masharti ya ibara ndogo ya kwanza, kila mmojawapo ya viongozi wakuu wa vyombo wenye mamlaka ya utendaji katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kabla ya kushika madaraka kwa mujibu wa katiba hii ataapa kuitetea, kuidumisha na kudumisha umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa katiba. Na viongozi hao wakuu waliotajwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Zanzibar na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari, aidha, kwa mujibu wa katiba ibara ya 28 kifungu kidogo cha kwanza, kila raia ana wajibu wa kulinda, kuhifadhi na kudumisha uhuru, mamlaka, ardhi na umoja wa kitaifa. Kwa mara zote NCCR Mageuzi tunapozungumza tumekuwa tukizingatia hayo, na mara zote tunapoishauri serikali tumekuwa tukisimamia misingi ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rai yetu kwa mujibu wa ibara tulizozitaja hapo juu. Moja, rais ana jukumu zaidi la kulinda umoja wa kitaifa, mshikamano na utengamano wa kitaifa. Mbili, kwa ushahidi wa mazingira uliopo sasa nchini kwetu hivi sasa, ni dhahiri umoja, mshikamano na utengamano wa kitaifa hauwezi kujengwa kwa kupitia matumizi ya nguvu ya vyombo vya usalama, kesi za kubambikizwa, kesi za jinai za kisiasa, kusimamia na kutekeleza sheria kwa sura za kibaguzi. Kwa sura za kibaguzi. Kwa mfano, hivi sasa kuna vyama haviruhusiwi kufanya mikutano ya hadhara na kuna vyama vinaruhusiwa kufanya mikutano ya hadhara. Hapa sheria inatekelezwa kibaguzi, kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu hii na ile isipokuwa kwa kuwa pamoja kwenye meza ya maridhiano. Ndugu wanahabari na ndugu wa Tanzania, tukumbuke kwamba uhuru wa nchi yetu ulipatikana kwa njia ya maridhiano, kwa njia ya majadiliano. Ushauri wetu kwa watu wote wenye mapenzi mema na nchi hii, ili kuinusuru na kulinusuru taifa letu katika mkwamo huu wa kiuchumi, kisiasa, kijamii Na hasa umasikini uliokithiri, ukosefu wa ajira kwa vijana wetu, kuongezeka kwa pengo la kati ya masikini na matajiri. Ni katika kwa uchache nikiyataja hivyo, ni muhimu kuwa na meza ya mazungumzo ili kujenga uelewa wa pamoja kufikia mwafaka wa kitaifa. Ndugu wanahabari, msingi wa historia wa chama chetu cha NCCR Mageuzi ni kujadili hoja kwa ajili ya maendeleo endelevu ya mama Tanzania na sio kujadili watu. Hivi karibuni kumeibuka watu wenye mamlaka katika vyama vyao kujadili watu, na sisi tunaamini watu wenye kujadili watu ni watu wenye uwezo mdogo wa kufikiri. Watu wenye uwezo mkubwa wa kufikiri wanajadili hoja. Ndugu wanahabari, hapa nitafafanua kuhusu kauli na kejeli za kudhalilisha zilizotolewa juzi tarehe 25 mwezi wa 7 na ndugu Shaka Hamdu ambaye ni katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi dhidi ya mwenyekiti wetu Engineer James Francis Mbatia. Kwa kuwa ndugu Shaka bado anajifunza siasa, bado ni mchanga kwenye siasa, bado anauelewa mdogo kwenye siasa, tutamuomba arejee yafuatayo. Moja, itikadi ya chama chetu ni utu, ambapo msingi wake mkuu ni kumtendea mwenzako kama unavyotaka kutendewa naye. Mbili, serikali ya awamu ya tano ilikiuka kwa kiasi kikubwa haki za binadamu, ilivunja katiba ya Jamhuri ya Muungano, ilishindwa kusimamia na kuilinda katiba, na ndiyo msingi wa chama cha NCCR Mageuzi kwenye ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2020 kuweka hoja ya muafaka wa kitaifa ili kuleta nchi pamoja na kuwa na uelewa pamoja katika kuhakikisha Tanzania yetu inabaki kuwa sehemu salama ya kuishi. Umoja, amani kwa Watanzania wote bila ya ubaguzi wa aina yoyote. Mbili, mwaka 2013 2014 tunataka ndugu Shaka arejee. Nchi yetu ilipita kwenye wimbi kubwa la mauaji ya viongozi wa dini, wafanyabiashara, vyombo vya dola, madhehebu mbalimbali ya dini, makanisa yalichomwa, misikiti ilichomwa. Tarehe 9 na tarehe 10 kulifanyika majadiliano ya kitaifa, na majadiliano hayo yaliongozwa na ndugu James Francis Mbatia. Viongozi mbalimbali wa nchi hii wastaafu walishiriki, maspika walishiriki, majaji na wawakilishi walishiriki ili kuileta Tanzania pamoja. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati ule Jakaya Mrisho Kikwete alishiriki. Na kwa mazungumzo yale walizingatia matokeo ya mazungumzo hayo yaliweza kuleta taifa kuridhiana kwenye nguzo kuu zilizo kwenye wimbo wetu wa taifa: hekima, umoja na amani. Kwa tunamtaka ndugu Shaka ajue kwamba ukiona vyaelea ujue vimeundwa. Ujue vimeundwa. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki NCCR Mageuzi.
NewVisionVTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 07548470 004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.